Hayo ameyasema mratibu wa ZADESA Zanzibar ndugu Seif Shabani Mwinyi huko Gombani wakati alipokuwa akifungua mafunzo kwa walimu waliojiunga na mradi wa mazingira skulini. Amesema lengo la mradi huo ni kusaidia taasisi za kielimu Zanzibar kwa kufanya mazingira endelevu na kuwafunza wanafunzi juu ya umuhimu wa kutunza mazingira.
Miradi hii faida yake ni kwamba unaifanya shule zetu ziwe katika mazingira endelevu ya kufanya hali ya uzuri ya afya pamoja na kuzuia utupaji ovyo wa takataka katika maeneo ya shule.
Kwa upande wa wakufunzi wa mkutano huo, wamesema programu ya mazingira skulini haihusi wanafunzi pekee bali inahusisha jamii pamoja na mashirika yanayohusika na masuala ya mazingira nchini.
Hii elimu ya maendeleo endelevu hasa katika masuala ya ESDG, yani kufikia ile malengo ya millennium, lakini hasa katika kuendeleza masuala ya kimazingira na masuala ya kiuchumi. Lakini ukitazama Global Action Program ilikuwa na madhumuni makubwa ya kutoa elimu na kusaidia dunia au nchi kwa ujumla kufikia haya maendeleo endelevu, ambayo nayo ni kupitia katika program mbalimbali ikiwa ni pamoja na Eco School, lakini programu nyingine za kiujumla.
Nao washiriki katika mkutano huo wamesema mradi huo umeweza kufanikisha vizuri kwa lengo la kutoa taaluma kwa wanafunzi kwa ajili ya kujiendeleza baadaye na kupata taifa lililo bora.
Unalinda katika jamii ambayo inakuja. Kwa mfano, mradi umelenga zaidi katika hawa wanafunzi. Sasa unaona kwamba leo tutapata kizazi ambacho tunawafundisha wanafunzi, next time wanafunzi wanatoka pale wanaenda kuwa mababa au wamama. Kwa hiyo wale pia wataweza kuwa na elimu pana. Elimu gani? Elimu ambayo itafanya hao wanafunzi sasa kuweza kujua mazingira kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tayari haya jinsi ya kunusuru mazingira yameletwa katika mazingira ya shule.
Jumla ya skuli 59 zimejiunga na programu hii ambapo kiasi cha wanafunzi milioni 18 ulimwenguni wanafaidika na mpango huo. Kwa upande wa Zanzibar ni skuli 30, 21 kwa Unguja na kwa upande wa Pemba ni skuli 9, ambapo matarajio ya mradi huo hadi kufikia 2030 skuli zote za Unguja na Pemba zitakuwa zimefanikiwa katika mpango huo. Nikiripoti Sheikh Seif, ZBC.